Rafiki yangu, hatuonani siku hizi toka uondoke nyumbani kwangu siku ile, haujaonekana tena rafiki yangu, vipi?
I see. Kama unavyojua rafiki yangu kuhusu shemeji yako, hapa katikati nimekumbana na matatizo mengi sana. Kama kipindi kile tulikuja tukakaa tukazungumza, uzuri hatukufanya mambo yakawa vizuri sana, ndio maana tena nimerudi kwa mara nyingine.
Ngoja nikufungue kitu rafiki yangu.
Sawa sawa.
Unajua katika maisha ya mahusiano kuna mambo mengi sana, kuna matatizo ya hapa na pale, yaani kuna mambo mengi kiufupi, hususan katika wanandoa.
Mambo gani?
Unajua nimesema hivyo kwa sababu gani?
Niambie rafiki yangu,
Unajua katika hii karne ya 25 hakuna mapenzi ya kweli.
kwa nini unasema hivyo?
Yaani huwaga, yaani mapenzi sasa hivi yani hayapo kabisa, yaani mapenzi ni ya uongo uongo tu. Naona.
Usiniambie mapenzi ya uongo uongo.
Yaani sawasawa na kuvaa suti kali yenye gharama kubwa, alafu chini umevaa kanda mbili.
Unajua nini rafiki yangu?
Eh.
Sio kwamba useme kali na hii, unaweza kuwajumlisha wote, lakini unavyozania ndo sivyo.
Mm.
Unasikia rafiki yangu?
Sawa sawa.
Kwenye kali na hii kuna mapenzi ya dhati na kuna mapenzi ya uongo. Sasa mi nahisi kwangu kama vile napitia mapenzi ya uongo, lakini kitu kimoja rafiki yangu, nimeamua kuachana na shemeji yako, nianze maisha mapya tena.
Inapitia uongo. Mm. Ila umefikiria mara mbili mbili.
Nimefikiria rafiki yangu mpaka stage ya kusema nikwambie jibu kama hilo. Nimefikiria mara mbili mbili kwenye moyo wangu.
Usije ukafanya maamuzi magumu alafu baadaye ukaja kujutia rafiki yangu.
Siwezi kujutia, maana kitu nilichokifanya nakijua mimi kwenye moyo wangu.
Mm.
Ah, Abduli.
Fresh kwa.
Yes, mambo vipi?
Safi vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa kabisa.
Ah, ase. Naona hapa kuna jua sana ndugu yangu. Kidogo tu. Tengua kidogo tu. Ah, Abduli nipange sasa ndugu yangu.
Nikupange nini sasa? Sema siku yenyewe umezingua sana na mshikaji wako yani.
Unajua nini rafiki yangu Simba?
Eh.
Yaani wewe ndio umekuwa mstari wa mbele sana kwenye maisha yangu.
Sawa sawa.
Unasikia nini rafiki yangu?
Mhm.
Yaani wewe siwezi tu kusema kwamba wewe ni rafiki yangu sasa hivi, naweza kusema sasa hivi wewe ni ndugu yangu, kwa sababu umekuwa kipaumbele sana rafiki yangu kwenye matatizo yangu.
Mm. Sawa sawa rafiki yangu.
Yaani rafiki yangu, nachokwambia hiki hapa hivi ni ukweli rafiki yangu. Wewe sio kwamba sasa hivi ni rafiki yangu, wewe sasa hivi ni ndugu yangu. Upo bega kwa bega na mimi kwenye matatizo yangu. Rafiki yangu, nakushukuru sana kwa kunifanya niwe naye siku zote, kwa kuniongoza katika maisha yangu yote. Yaani mpaka rafiki yangu nanifanya na kuwa na furaha kwenye nafsi yangu, anajisikia amani kweli rafiki yangu.
Ah, ni kweli tulizingua, lakini hem, fikiria ndugu yangu, kitendo kama kile kafanyiwa ndugu yako, rafiki yako au hata mtu yoyote yule wa karibu yako mwanangu, eh? Hem fikiria hilo jambo ndugu yangu.
Da, ni kweli usemavyo. Lakini hayo yote tuyaache kwa sababu sote ni binadamu.
Sawa sawa.
Alafu pia mimi sioni kama kuna tatizo pale.
Yaani ndugu yangu, yaani bana, nimekuja kuona sasa kumbe wewe ni mtu katika watu.
Eh.
Yaani wewe baba ni mtu katika watu, wewe ni mtu.
Unasikia Clinton?
Niambie.
Unajua rafiki yangu, haya yote ni maisha tu.
Sawa sawa.
Oh, sio vizuri kuwekeana mipaka. Inakuwa sio vizuri mshikaji wangu.
Ni kweli, yaani unajua kwanza tangia siku yenyewe tunaachana pale.
Yaani nilienda nyumbani nina feeling ambazo yani kwanza nikafikiri mshikaji amekuwaje na nini, tukasukumana pale ile nini. Yaani nikaona zile kama vile yani kwanza nashukuru. Ya, sasa hivi huu mguu ulikuwa unaelekea wapi?
Sasa hivi nilikuwa nataka niende kwa shemeji yako mara moja.
Eh. Nyumbani.
Nyumbani babu.
Oh. Kwa hapa sio mbali sana. Ni huku au huku?
Ni hapa tu iko, naona iko Eh.
Hapa hivi. Sasa baba itakuwa jambo la maana sana. Nikapata hata maji kidogo sasa.
Kama una issue twende tu.
Issue wapi ndugu yangu, hapa mjini hamna hata issue, tunapigwa na jua tu sasa hivi.
Hamna.
Basi haina shida ndugu yangu, tuongozane bana.
Twende.
Tuongozane. Tumefika bana hapa.
Karibu ndo nyumbani hapa.
Ndo hapa?
Hapa.
See.
Ndo hapa mwanangu.
Sawa kabisa.
Unajua mwanangu maisha haya kutafuta ndogo.
Mr. Abduli, Mr. Abduli.
Kawaida baba, kawaida hii. Mwanangu karibu hapa ndo nyumbani.
Oh, eti. Shukrani. Tunavua na viatu au ndo? Maana bana sisi tumeshazoea kuburuza buruza bana.
Kawaida mwanangu. Hamna shida. Karibu ndugu yangu.
Eti, shukrani sana. La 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 la.
Clinton bwana. Karibu ndugu yangu.
Bana shukrani sana.
Karibu nyumbani hapo.
Shakaribia, shakaribia Mr. Abduli.
My darling. Darling.
Yes baby.
Clinton, karibu bwana.
Naam, naam, naam.
Shafika.
Asante sana, asante sana.
Karibu ukae ndugu yangu.
Nashukuru sana. Hapa naona.
Jisikie kama uko nyumbani ndugu yangu.
Eti? Bana mimi ngoja nikae bana karibu na kafeni hapa. Tule upepo bana sina.
Sasa kwanza joto sasa. Acha.
Hawa bana wanaelezea kitu gani bana?
Haya mambo ya chuo, si unaona haya makompyuta hayo, mambo ya ufundi inaonekana.
Mambo ya ufundi.
Mke wangu,
Abe.
vipi umelala au?
Hapana, sijalala. Nilikuwa huku chumbani napanga panga vitu. Si unajua tena.
Hebu njoo kidogo mke wangu, tumepata mgeni.
Nakuja. Karibu.
Asante shemeji, nashukuru nishakaribia. Mr. Abduli, Abduli. Bana umejitahidi.
Kawaida tu.
Umejitahidi sana, umejitahidi. Uko vizuri bana.
Mdogo mdogo tu ndugu yangu.
Yaani bana kuchukulia bana yani
Clinton bwana.
hatari sana. Ndivyo ilivyo lakini. Ndo namna ndo moja pia kwa hiyo. Bana si unajua tena mimi nataka nitoke toke kidogo chekeche yuko mtaani, si unajua tena. Tusipotoka bana mambo bado bana. Wewe mwenzangu sasa hivi ushafika hapa bana. Saduli bana.
Bwana Clinton, kabla hujaondoka ndugu yangu, kuja kwanza nikupe utambulisho kidogo na shemeji yako mtambuane.
Naam, naam bwana. Eti.
So vizuri yani unafika afu baadaye unaondoka tena afu baadaye hajakujua sasa.
Kweli hapo umenena bana. Hilo nalo ni neno.
Unapofika kwa mtu lazima jamani mjuane.
Kweli kweli kweli.
Mke wangu, huyu ni rafiki yangu anaitwa Clinton. Ni jamaa yangu, rafiki yangu sana. Lakini hapa kati kuna misunderstanding, hatukuelewana kidogo, lakini sasa hivi fresh kabisa, ni jamaa yangu huyu, shemeji yako.
Oh, karibu sana shemeji.
Nashukuru shemeji, mimi nishakaribia, nishafika, nashukuru pia kwa kufika. Nashukuru sana shemeji. Bwana Abduli, pamoja na shemeji yangu. Bana mimi hapa nishapajua. Na hata kama ni kwa mara nyingine sidhani tena kama nitapotea bana. Maana tumepita kona ya kwanza ya pili tayari tumefika. Kama nilivyokuambia bana hapo mwanzo kwamba kuna sehemu nataka nifike mara moja. Kwa hiyo naomba niokoe muda bana. Sawa? Niokoe muda bana, niwaache kidogo. Wewe mwenyewe umefika wote kwa ule uoge na nini. Sisi tushachekecha mtaani huko bana.
Rafiki yangu bwana, ungesubiri hata chakula shemeji yako andae. Sasa kufika tu na kuondoka ndugu yangu. Au ugomvi bado, ugomvi rafiki yangu.
Ugomvi tena. Ile kama ni ugomvi tungemaliza juu kwa juu kule. Sasa bana,
Subiria bwana, shemeji yako anaandaa. Unafika jamani, ile dakika 2 tu na kuondoka.
Hapana, kuwa na amani ndugu yangu.
Mwanangu angesubia mke wangu akuandalie chakula hapa.
Yaani mimi bana, moyo mweupe ndugu yangu. Mimi sasa hivi nataka niwahi kule ndugu yangu. Sasa siwezi nikakaa hapa afu baadaye nikaenda kule nikakuta mambo tofauti bana. Si unajua si bado tuko kwa watu bana.
Da. Sawa ni wewe lakini
Hatujajitegemea kivile kwamba tunajisahau sana.
basi sawa ndugu yangu. Kwa wewe karibu, kama mimi sipo shemeji yako yupo.
Eti.
Mama nikusaidie kidogo.
Da, nashukuru bana. Naona usijali kwa hilo bana. Mimi siku ikiwadia bana, mimi ndugu. Bana mimi acha nifike bana. Bana, wewe kama
Sasa mimi ngoja nijiandae nikaoge hapa ndugu yangu.
piga maji, piga maji bana.
Wake joto ile mshikaji wangu, jua kali.
Wapi AC za kutosha humo, unapataje joto humo?
Ndugu yangu joto.
Shemeji. Shemeji, kwa heri shemeji yangu.
Shemeji. Haya shemeji yangu.
Ya, na mimi niwaache.
Haya shemeji yangu.
Mimi acha nifike kwenye mizunguko yangu.
Karibu tena.
Nashukuru.
Mke wangu, kaniandalie basi maji ya kuoga nikaoge, maana nimechoka kidogo.
Sawa, lakini kabla ya kuwekea maji kuna kitu nataka nikwambie kidogo.
Niambie mke wangu, niambie.
Baadaye nataka nitoke, si unajua tena nataka nipeleke hela ya mchezo nini.
Hela ya mchezo? Sio mbaya, mimi niandalie tu maji ya kuoga kama chakula kiko tayari. Fresh unaweza ukaenda, wahi tu kurudi.
Haina shida.
Oya Pipa. Oya Pipa. Pipa.
No.
Mwanangu, hilo tatizo limeanza lini? Mbona kuita sana uitiki wewe? Vipi? Una shida?
Si unajua mwanangu muda wa kazi huu.
Ndo mwanangu ndo nichunia kiasi hicho mwanangu.
Sio kwamba nakuchunia.
Unajua ni mwana sana najua.
Kama kawaida lakini.
Furu kabisa niambie.
Pia mkali wangu sio rafiki yangu tu, sasa hivi ni familia.
Eti eh?
Au sio mwanangu?
Ya mwanangu.
Si unajua muda wa kazi huu, naelekea kazini kule.
Sawa. Niambie baba, yaani ndo naelekea kazini.
Naelekea kazini. Ndio.
Sawa sawa. Sasa mwana.
Si unajua jobu kwanza, maisha mengine baadaye, na unawahi kazini hapo.
Sawa sawa. Unajua na mimi nilikuwa naelekea hivi.
Ndio.
Kwa hiyo naomba basi tuelekee wote au vipi?
Twende tuendane. Twende rafiki yangu.
Poa poa. Pipa bana. Naona mwanangu unanawiri sana.
Ambie rafiki yangu.
Naona kazi ni kukubali nini?
Nawili wapi mwanangu, nimeisha.
Mwili wote mwanangu umeisha hivi mwanangu.
Ukumbuki kipindi kile nipo na wewe kule Mambele mwanangu? Eh?
Utenzetu bwana. Wewe umenenepa bwana.
Unikumbuki vizuri, sijanenepa mimi.
Mr. Pipa. Asa vipi ndugu yangu?
Ambie familia.
Asa simu inakuwaje?
Kama kawaida.
Shwari niambie.
Kama lini?
Pole kabisa.
Kama kawaida.
Tinda tinda. Hivyo.
Asa sheria kabisa. Wangu. Hai yote hii ndugu yangu.
Za siku kwanza.
Asa njema mwanangu.
Kama kawaida kabisa.
Lakini sema nini? Kwenye masuala yangu ya kazi kidogo nimeyumba.
Ndio familia. Yameyumbaje tena rafiki yangu?
Nimeyumba yule tajiri nani bajaji nilokuwa naendesha ile jamaa amenani imeenda service afu ndio hivyo tena mazingira hela ikawa amekosa ikawa imebaki kule kule.
Huwezi kupata kazi nyingine rafiki yangu.
Hamna. Yaani sasa kwa unajua zile kazi zetu kwa haraka haraka inakuwaga ni ngumu sana.
Sawa?
Lakini sasa mimi kwa haraka haraka nimewazu.
Mwanangu na simu bwana.
Ndio rafiki yangu.
Lakini kwa haraka haraka mwanangu
Halo. Abduli.
Ndio.
nimekuita kidogo bana.
Niambie.
Nisaidie masuala ya kazi ndugu yangu.
Fresh tu mwana, vipi?
Ninavyojua rafiki yangu, utaweza kweli ile kazi ninayoifanya sasa hivi?
Mimi nitaweza ndugu yangu.
Upo kazini?
Sasa hivi sina kazi ndio kweli mimi napiga.
Usiniambie.
Kwani shwani? Si ile ile ya nani?
Sasa ya tofali mimi nabeba tofali.
Kuna shida eti? Okay, nakuja hapo kazini sawa?
Shida. Tunapiga kabisa mwa kama hela
Unaweza?
Anakuja mida hii tu wala usijali, nafika hapo sasa hivi.
inatoka mwanangu mimi napiga. Mimi naweza kazi.
Unaweza kazi? Mara tatu naweza?
Haya.
Naweza.
Fresh kwa vile na mimi nilikuwa naelekea kazini.
Wewe sasa hivi ndio ulikuwa unaelekea?
Oya, unasikia?
Nilikuwa naelekea kazini sasa hivi.
Ndio. Abduli bwana kanipigia simu hapa, ananiita kazini kwake pale.
Ah, Abdul.
Naona mimi nipite kidogo.
Familia haina noma.
Unasikia? Tuko pamoja?
Basi mwanangu tutaongea mwanangu. Maana mimi sasa hivi sielewi hapo mwanangu.
Okay, poa poa. Au sio?
Kama
Sasa naona mwamba
Naona
kawaida.
kidogo.
mnazungumzia mambo ya kazi. Hapo ni
Kazi.
Bwana sana
safi sana.
Si unajua?
mwanangu. Wewe si mmeshajipata mwanangu humo ndani kwenye AC safi.
Hamna bado sana, bado. Ndio tunajitafuta tulipotoka.
Haina noma, haina noma.
Ah, poa poa. Ah, Abduli. Ah, naambia mwana. Kumbe uko hapa?
Ah, Simuli.
Ngoja nimlipe boda kwanza mwana.
Ah, sawa. Ah, Mr. Simuli.
Niambie.
Ah, karibu bwana.
Asante bwana.
Ah, karibu ndugu yangu.
Ah, bwana Mr. Abduli. Naona mambo sio mabaya sana.
Kwa nini?
Naona kuna mpesa mpesa nini hapa. Najua mtu akitoa hata 500,000 hapa milioni fresh tu mtaji unao bwana mkuu.
Ah, hapa. Ah, kawaida tu ndugu yangu. Karibu.
Mimi naambia. Shwari lakini.
Safi. Kwema ndugu yangu.
Poa kabisa.
Safi.
Poa poa.
Ah, Mungu atusaidia.
Bwana. Safi, naona simu hizi hapa. Safi kabisa mwanangu Abduli.
Ah, yaani kila kitu tu hapa kipo. Wewe ukihitaji betri, protector kama nini, memory card fresh ndugu yangu. Mdogo mdogo.
Ah, Mr. Abduli.
Ah.
Unajua pale nimetoka kupigia nani simu muda sio mrefu.
Ah, muda ule.
Eh.
Ah, niambie basi basi.
Ah, bwana kuna mpango bwana mimi nao bwana. Si unajua tena naendesha achana shemeji yako kitambo sana.
Ah, kweli bwana.
Na ule mjengo.
Umepata nini au?
Lazima kupata bwana. Si unajua mwanaume unapopita hivi na hivi lazima ukutane na warembo nini.
Alafu sasa ule mjengo mwanangu kukaa peke yako ilikuwa jao kishenzi yani.
Si hata mimi nimelifikiria hilo nikaona hapa siwezi kukaa peke yangu. Na unajua tena nyumba tu ile ikichafuka baba.
Ah, baba kufanya kausa.
Kuisafisha tu mwanangu pale inahitaji muda mrefu.
Hey.
Bwana mimi sasa hivi nataka nioe.
Eh?
Na familia hii hapa ndo kazi sasa.
Ah, ndo hapa.
Ndo napofanyia mimi kazi.
Hapa sasa naona kumekucha hapa. Hapa.
Ndio familia.
Kwa sasa
Leo sasa familia kuna kazi. Leo tunasogeza mchanga pale hivi. Tukimaliza kusogeza mchanga tunapanga pale tofali, kazi inaiva mwanangu.
mchanga huu. Na hivyo njoo nipe madini sasa maana.
Hapa ndo job mwanangu, komaa rafiki yangu hapa.
Au sio? Ah, baba naona kuna mashine nini hapa.
Ni hapa ndo kila kitu mwanangu, au sio?
Show uongo.
Sasa familia, mimi nakuona kama vile umekula pamba sana.
Niambie.
Unaonaje ukibadilisha familia?
Pamba. Vipi kuna nani, kuna nguo za kuchange hapa eti?
Nguo zipo pale hivi familia.
Lakini sio mbaya mwana. Hebu ngoja ni wewe bwana wewe.
Badilisha familia.
Ndio maana bwana nikakaa nikafikiria nikaona mtu wangu wa kunisaidia ni wewe Pipa.
Au sio bwana? Haina.
Mr. Pipa.
Naam bwana.
Hatari sana, hatari. Japo sisi ni masikini ila tuna furaha. Kipato chetu ni cha chini bado tuna furaha. Asante Baba. Oh yeah, yeah. Ishini baraka. Nikavaa hapa, mara nikavaa chap chap. Hizi nguo kuna kuvaa bana, nikakutana na nge bana hapa. Ah, mimi bana mbuku hizi nyewe si mna hela.
Familia chapu familia.
Ah, haina noma ndugu yangu, namalizia hapa kupiga michomo hapa. La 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 la. Ah, baba, kitu kimenitoa kama nilipimwa yani. Nipe nani sasa? Oh, Mr. Pipa.
Familia.
Kwa hiyo
Kazi iliyopo ya kwanza familia. Tunaanza tunasogeza kwanza mchanga hapa hivi.
mchanga kwanza.
Tukishamaliza familia mchanga huku hivi tunarudi kwenye tofali kupanga.
Yeah. Ah, hizi hapa.
Tukishamaliza kupanga mseleleko familia, au sio?
Tunaanza sasa ile mambo ya naona kitu ya haina noma.
Tupige chapu. Kwa chepe pale hivi tunarusha hapa hivi familia.
Tunarusha hapo.
Kwa chepe hapo familia.
Bana naona bana unakujaga hata kwenye mpira kuwa tutambia sana bana nini na nini.
Hizi ndo kazi tunazofanya familia.
Kumbe ndo maokoto menyewe unatoaga hapa eh.
Tupe familia.
Sawa, haina noma mwanangu. Maisha haya bwana. Yaani kumbe mwanangu.
Tena familia tunamwagiana mchanga tena familia.
Samahani bana familia, samahani bana.
Nilikwambia hii kazi uiwezi rafiki yangu. Ukang'ang'ania.
Nitajitahidi ndugu yangu,
Jitahidi basi uzoee rafiki yangu, maana hizi ndo zinatuweka mjini rafiki yangu bana.
Tupige. Sina makosa. Sina makosa.
Mimi sasa hivi nataka nioe.
Simuli.
Sasa ja. Nasogeza jiko ndani tena baba.
Ndo mambo sasa.
Unajua ile na mwanangu na mimi ni wewe tufanane bwana, ili tupige story moja.
Sasa nashangaa jamaa kila kitu anacho. Wapi huyu?
Kuna simu inaita hapa kidogo ngoja. Hello. Ameshafika hapo nyumbani? Anakuja sasa hivi chapo.
Tena huyo.
Huyu bwana ni mafundi wangu bwana, amekuja pale na vifaa kutengeneza ile gari yangu. Unajua ilikuwa mbovu ile gari yangu, unajua tena. Oh, acha niwahi mwanangu.
Sasa sikia ndugu yangu. Wewe nenda kando kwa sikiza mafundi.
Haya bwana, mimi ngoja niende basi.
Poa mwanangu, wewe wawahi wale mafundi.
Unajua ile gari likiwa poa, itazunguka sana.
Haya bwana.
Hata siku ya harusi yangu nitatumia ile gari langu. Ile la kabeji ile siku ya harusi tulitembelea lenyewe. Oya pamoja.
Haya bwana, karibu tena.
Sasa familia.
Naam familia.
Unaona hii kazi? Yaani ndio inaniweka mjini mimi.
I say.
Tupige kazi familia.
Haina I say. Haina shida familia. Tupige kazi ndugu.
Sasa familia. Yangu inatosha, twende tukasogeze kule tofali.
Tofali
ndio familia. Familia. Tupange tofali hapa familia.
Hapa hivi. Sawa sasa
tupange chafu la familia. Familia.
Familia.
Piga kazi, kaza kazi rafiki yangu.
Ndugu yangu hapa kweli bila kukaza
natakiwa hizi kazi uzoee familia.
Maana shazoea kukupishana malori
barabarani. Unaona? Beba fanya hivi kwanza familia.
Sasa unaniua ndugu yangu.
Beba familia. Beba nikuone familia.
Isa pipa.
Familia. Lakini ndo unazoea hivyo familia. Leta nayo.
Hii hapa.
Tunamalizia mwisho hiyo familia.
Hapo ndugu yangu. Hapo ndo wanakujaga mabosi kuzingua. Yaani nafika muda wa malipo.
Lakini ndo unakomaa familia.
Wanakufikiaga bana muda wa malipo.
Ndio
wanaleta hizi sana.
Usiwaze familia.
Ndio maana wengine wanapondaga hata matofali unakufa.
Bosi ana longolongo familia.
Au sio?
Twende tukanae basi pale la familia.
Sema wewe na nani sana. Kwa hiyo tukimaliza hapa
ndo familia ukaoge.
Mimi naye bana. Kwa kweli kama amefikia hatua hiyo itakuwa vizuri sana yani. Maana sasa jamaa alikuwa mwenyewe tu pale mpaka nilikuwa nashangaa tu simu anafeli wapi? Kwa nenda hapo nikae tu.
Waniaje mama?
Fresh kama.
Fresh kama kama.
Kama.
Ah, mwanangu na shida, nataka unitolee hela mwanangu.
Toa tu ujue. Kodi hapo.
Poa poa mwanangu, hamna. Na sasa najua usikilie wenyewe.
Jina ndo Hussein Masunga.
Eh.
Poa basi. Hiyo. Laki.
Laki tu mwanangu. Laki tu mwanangu. Shida tu hizi mwanangu.
Wewe laki unaiona ndogo mzee. Mzigo wa pesa.
Mwanangu nakuamini mwanangu. Baridi.
Haya poa basi.
Simu nataka nikuachie tena.
Haya bwana, karibu.
Haya poa.
Haya.